Wana haja na Mungu, wana haja kupona, wana haja vipawa. Kuna watu wanatamani kuimba kama mwimbaji fulani, wanatamani kuhubiri kama mhubiri fulani, wanatamani kuwa askofu, wanatamani kuwa kiongozi wa nchi. Mungu hata kunyima, Mungu hata kunyima.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Asifiwe Yesu Kristo.
Amen. Naomba ujitambulishe kwa majina yako kamili to our viewers hapa.
Kwa majina naitwa Prince Martin, natoka Mwatate, Taita Taveta County.
Umesema umetoka Mwatate, hivyo basi umekuja hapa Mombasa kwa sababu ya crusade.
Ndiyo, nilikuja specifically kwa huu mkutano.
Umekuwa hapa kwa siku zote tatu ama leo ndio siku ya kwanza?
Nilifika jana.
Ulifika jana. Jana ulikuwa kwa crusade.
Ndiyo.
Experience yako ilikuwa vipi?
Kwa kweli ninaona neema kubwa katika crusade hii.
Unaona ni Mungu alikutembelea, pengine ulikuwa na maombi imejibiwa.
Ndiyo. Hususan mimi nilikuwa katika hali ngumu kuanzia mwezi wa 4 na mwezi wa 5, lakini kupitia ibada za mtumishi wa Mungu nasikia nimehudumiwa na nimekombolewa zaidi.
Amen. Kwa crusade ya leo ni kipi ambacho unakitarajia zaidi kutoka kwa Mungu? Una expect Mungu akutembelee kwa njia gani?
Okay, mimi zaidi ninachokuomba na ninachoomba kutembelewa zaidi ni kupata amani ndani ya moyo wangu.
Amen. Uwe na imani na utapata ambacho unatarajia kutoka kwa Mungu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Naomba ujitambulishe to our viewers kwa majina yako kamili.
Kwa majina yangu naitwa John Walicha na nimetoka Miritini.
John, unashiriki katika kanisa gani hapa Miritini?
Ninashiriki hapa tu karibu hapa.
Hapa tu karibu. Kanisa lako linaitwa vipi?
Ni kanisa, yani mi hapa nimekuja hapa tu juzi juzi tu. So
We ni mgeni hapa. Na imetokea aje leo umepatikana katika crusade hii ya leo?
naam, katika crusade hii nimepatana hapa. Kwanza nilikuwa nimealikwa na sister yangu anaitwa Anita, anashiriki Troliki huko Nairobi. So akaniambia wako hapa sasa, si nikasema na mimi wacha nijiunge. Most of the time huwa najiunga na nyinyi online. Yeah.
Oh. Ni umekuwa hapa kwa siku zote tatu ama ni leo tu umehudhuria?
Nimekuwa hapa kwa siku tatu zote.
Experience yako imekuwa vipi kwa hizo siku mbili ambazo umekuwa?
Naam, asante. Sasa experience yangu mi mostly, yani mi ninashukuru Mungu kwanza kwa sababu mi nimepokea mambo mingi sana ya kiroho. Yani nimehisi tu relief kwa mwili wangu, hata kwa moyo wangu wenyewe. Nilikuwa sometimes huwa sina amani. Kuna majibu kwanza, in fact last week nilikuwa kwa fasting, so mambo mingi kwanza jana yenye apostle amepreach, yani ilikuwa sana sana ni kwa sababu ya yani nikasema tu ni kwa sababu yangu mostly. Yeah, kwa sababu ni mambo mengi yenye nilikuwa ninaombea sana na ndo akapreach jana na ndo akaomba kwa ajili ya hiyo. Yeah.
Na leo ikiwa ni siku ya mwisho ya crusade, ni kipi ambacho unakitarajia kutoka kwa Mungu zaidi?
Mi mostly mi natamani tu, yani ninatamani sana sana nikapate ujasiri, alafu na mambo mingi tu ya kiroho. Mi natamani tu nikue kiroho sana, mi kama kijana. Yeah.
Asante sana John kwa muda wako, Mungu akubariki.
Amina, na wewe pia Mungu akubariki.
Amina. Karibu. Naomba ujitambulishe kwa majina yako kamili to our viewers hapa.
Kwa majina kamili naitwa Dominic Sila, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu.
Amen. Dominic, ningependa utuambie unashiriki katika kanisa gani?
Mimi nashiriki katika kanisa la Trolic Nairobi chini ya mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta Apostle David Murwa.
Umesema unashiriki katika Trolic Nairobi. Na imekuwaje leo umejipata mpaka Mombasa leo kwenye crusade?
Mkutano huu wenye unaoendelea umeandaliwa na huduma tofauti tofauti ikiwepo moja ya Trolic Ministry pamoja na ile ya Pentecostal Worship Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Daktari Askofu Paul Mwaura.
Ndio maana kwa sababu mimi ni mwana wa Troliki na ndiyo mmoja wa waandalizi wa mkutano huu mkubwa wa Crusade, nimeweza kupatikana mahali hapa.
Oh, umekuwa hapa kwa siku zote tatu kwa sababu umesema wewe ni mmoja waliokuwa wakiandaa mkutano.
Yes. Kutoka siku ya Jumatano nilikuwa hapa kabla ndipo tuanze kukamilisha maandalizi. Mkutano ulianza siku ya Ijumaa, lakini ni mmoja wa wale waliotangulia kufika na tukafika siku ya Jumatano asubuhi.
Ningependa kuuliza hivi, mlipokuwa mkipanga huu mkutano, mlikuwa na maono fulani vile mnataka mkutano uwe, jinsi mnataka vitu viende. Je, up to this point umepata disappointment ama kila kitu kimeenda vizuri?
Kwa kusema kwa asilimia kubwa, tuseme kwa asilimia 90 kila kitu kimeenda vizuri, lakini pia shetani huwa ana mpango yake, lakini naona hana bahati. Ni ile tu changamoto ndogo ndogo za hapa na pale, lakini kila kitu iko sawa, imefuata kulingana na jinsi tulivyopanga.
Amina. Kwa hizo siku mbili ambazo zimepita, experience yako wewe personally imekuwa vipi?
Kwa hakika mkutano ni mkubwa. Mkutano ni mkubwa na watu wa Mombasa na pia na wale wa nje ya Mombasa wameweza kukubali mkutano, kwa sababu mkutano sio tu wa watu wa Mombasa. Umeweza kulete watu tofauti tofauti kutoka kaunti zote tofauti, hata wageni kutoka Tanzania wako hapa.
Amina. Wanasema ya kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Leo ikiwa ni siku ya mwisho ya crusade, ni kipi ambacho unakitarajia zaidi kutoka kwa Mungu?
Mimi naamini Mungu anaenda kutenda mambo makuu, kwa sababu Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa utukufu hadi utukufu. Siku ya kwanza tulimuona, siku ya pili ambayo ilikuwa ni jana tulimuona, na siku ya leo tunaamini tunaenda kumuona Mungu zaidi.
Amina. Asante sana kwa muda wako, Mungu akubariki sana.
Amen. Pia nyinyi mbarikiwe na wapenda sana.
Amen. Tunakupenda pia. Kwa majina yako kamili.
Majina naitwa Morgan Wabomba, natoka kanisa la HEC.
Umesema unaitwa nani?
Morgan Wabomba.
Morgan. Morgan, umesema unatokea kanisa la EGC. Imepatikanaje leo umejipata kwa crusade ya Trolic?
Nimepatikana kwa sababu HEC ndio kama tumekuwa ni kama host. Tumehost wageni wetu kwa huu uwanja. Tuseme hapa ni kama nyumbani.
Hapo uko nyumbani kabisa. Umetukaribisha sisi kama wageni.
Karibu sana tena na tena.
Asante. Hivi niulize, kwa hii crusade leo ni siku yako ya kwanza kuhudhuria ama umekuwa siku zote tatu ama siku mbili?
Nimekuwa siku zote tatu.
Experience yako imekuwa vipi?
Experience nimepata leo, huu mkutano ni wa nguvu na una mambo mengi yanafanyika. Vile kuanzia siku ya kwanza mpaka leo, naona nguvu ya Mungu inatembea na inasaidia watu wengi.
Na leo ikiwa ni siku ya mwisho, ni kipi ambacho unakitarajia zaidi kutoka kwa Mungu?
Mimi leo kulingana na mahitaji yangu, naomba Mungu aweze kufungua njia zangu na aweze kufungua pia, afungue pia na wengine waweze kufanikiwa kimaisha, kikazi, kila sehemu. Amen.
Amen, amen. Asante sana kwa muda wako, Mungu akubariki.
Amen, amen. Pia mbarikiwe sana.
Naomba ujitambulishe kwa majina yako kamili to our viewers hapa.
Kwa majina yangu kamili naitwa Andrew Kambu na mimi ni mkaaji wa Miritini na ni baba katika kanisa la EGC Miritini.
Kwa hivyo unashiriki katika EGC Miritini.
Nashiriki katika EGC Miritini.
Na leo ikawaje umepatikana kwa crusade ya Trolic?
Hii crusade kwanza kwangu imenipa changamoto na imenikuza sana. Ndiposa tulipotangaza hii crusade ikabidi nikate mipango yangu yote ili nije nisikize neno la Bwana.
Amen. Kwa hivyo umekuwa hapa kwa siku zote tatu ama ni leo tu ndio siku yako ya kwanza kuwa hapa katika crusade?
Nimekuwa kwa siku zote tatu.
Siku hizo mbili ambazo zimepita, ni kipi ambacho umekiona? Experience yako imekuwa vipi?
Ni kusema ya kwamba kweli Mungu yupo, na nilipoona ni watu wanaponywa, nafsi yangu mimi mwenyewe kwa upendo nimepata kufarijika kwa ajili ya neno la Bwana.
Umeweza kufarijika. Kuna mtazamaji hapa anatutazama, mwingine amekufa moyo, mwingine hajui atarajie kipi kutoka kwa Mungu, mwingine anafanya mambo yake hayaendi. Ungeweza kumencourage vipi huyo ndugu ama dada?
Kwa kumpa moyo nimwambie tu amkimbilie Bwana Yesu, maana kwake kuna uzima, kwake utapata furaha. Kama umevunjika moyo, neno la Bwana linakuinua, na kama una shida, ukimuita Yesu atakuokoa.
Aya basi, leo ikiwa basi ni siku ya mwisho ya crusade, na wanasema ya kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Ni kipi unakitarajia zaidi? Unatarajia mepi zaidi?
Ninapotarajia zaidi sahi, ninatarajia watu kuponywa sana na kuokoka, kufata njia ya Yesu Kristo.
Amen, amen. Ubarikiwe sana, Mungu akubariki zaidi.
Amina, amina, amina.
Asante kwa muda wako.
Asante sana.